Habari zenyu, Minister Hezron hapa. Nimekuja kuambia kwamba Yesu anakupenda sana. Hata kama umeenda kwa vitu mingi, umeteleza kwa pombe, labda unalemewa na bangi, unalemewa na ulevi, Yesu anakupenda vile ulivyo. Yesu alipokuja kwa hii dunia, kuja kwa wale watu wazuri peke yake. Alikuja kwa wale bado wabaya. Kwa hivyo, ujue kwamba Yesu anakupenda na anataka akubadilishie maisha, akupatie jina mpya, akuongezee, akuzidishie. Acha niwaambie kwamba njia ya Yesu tu ndio njia itakayoleta wokovu. Njia ya Yesu tu ndio itaweza kuwasaidia. Njia ya Yesu tu ndio itaweza kukuokoa. Rafiki zangu, haijalishi mambo ile unapitia, haijalishi you are struggling with some addiction, it doesn't matter. But I have come to tell somebody today that Jesus Christ is there for you. He will not leave you nor forsake you. Usiogope bali mkimbilie huyu Yesu. Dhambi zinapokulemea, kuja kwa Yesu akubadilishie. Mimi mnanijua vizuri, Yesu alinibadilisha na wewe atakubadilisha. Si hata sisi tulikuwa wazuri, tulikuwa wenye dhambi, tulimkosea Mungu, lakini kwa sababu ya upendo katika msalaba alitusamea na akatuongoza, akatumalizia kiu ya dhambi. Na sasa nina furaha kwa sababu niko na rafiki ambaye hataniacha. Nina furaha kwa sababu hata nikiondoka katika hii dunia nitaweza kurithi ufalme wa mbingu. Kule kutakuwa na furaha, kule hakutakuwa na kilio. Na acha niwaambie, hakuna mtu ambaye haezi kubadilishwa na Yesu. Hakuna ule ambaye haezi kubadilishwa na Yesu. Yesu anabadilisha kila mtu. Na Biblia inatuambia shetani anakuja kuiba, kupoteza na kuua. Ni vyema tufahamu kwamba shetani anaweza kupatia hizo raha kwa saa hii, hizo furaha za saa hii, hiyo urafiki wa saa hii, lakini mwisho utakuja kulipia. Lakini uhai ambao Yesu anatupatia ni uhai wa kudumu milele na milele. Wale watakaosikia sauti yangu, ni vyema ujitazame katika taswira ya maisha, ujiulize, je, ninatembea kwa njia zinazofaa? Je, mimi na Yesu ni marafiki? Je, tarumbeta ya Bwana ikilia, nitaweza kulia kurudi katika ufalme? Na acha niwaambie, kama haujaweza kutafuta mapema, ni vyema utafute saa hizi before it is too late. I want to call you unto salvation. Manze nataka niwaite mavijana, niwaite kwa wokovu. Niwaambie kuokoka ndio form, kuokoka ndio kila kitu. Usitake kujifuatanisha na maisha ambayo ya watu wengine, wewe jifananishe na maisha yako, kwa sababu hata pale katika kiti cha enzi hautaenda na rafiki yako, hautaenda na jirani mwenzako, utaenda na huyu Yesu. Acha nikuambie, ukiweza jua hii dunia, shetani wakati ambapo umepatika katika shida atakuacha, lakini ukiwa na Mungu hatakuacha. Nina neno ujumbe huu ufikie kila mtu kwamba kuokoka ndio mtindo, kwamba ninawaita kwa wokovu, mukatambue Yesu, mukaokolewe, mukabarikiwe. Kuokoka ndio tu kila kitu, ni zawadi ambayo tumepatiwa kutoka mbinguni, hadi kwamba tutakapookoka na tutakapojua huyu Yesu atatubadilishia maisha. Kuokoka sio kuboeka, kuokoka sio kutupa, kuokoka ndio form. Tambua saa hizi mapema. Na uzuri wa Yesu akikuokoa atakubadilishia maisha na utarithi ufalme wa mbingu. Hiyo kiu ya dhambi atamaliza. Hata si tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa katika pombe, tulikuwa katika dawa za kulevya, tulikuwa katika uasherati, lakini upendo wa Yesu ulipotujalia ni kwamba alituokoa na akatubadilisha. Kenye nimekuja kuwaletea ni kwamba Yesu anawapenda na anaomba mkaweze kuokoka na mkaweze kumjua, mkaweze kumwambia maisha yangu sasa si yangu, ni yako, nitawalia maisha hii. Acha kuangalia ati utaacha marafiki wa hii dunia. Acha kuangalia kwamba utaacha raha za hii dunia. Acha kuangalia ati kwamba utachukiwa. Acha kuangalia ati kwamba hautakuwa in the fashion trend. Let me tell you, Kila chochote utakachotupa kwa sababu ya wokovu, kila chochote utakachopoteza manze, anything that you will lose because of salvation, utalipwa mara mbili na ile ingine. Barikiweni sana, barikiweni sana. Yesu anatupenda sana na alikuja akafia kwa msalabani kwa sababu mimi na wewe, ili tuwekwe huru, ili tusikaweze kuwekwa mateka katika dhambi. God desires for all men to be saved. Si mapenzi ya Mungu ya mwanadamu kuchomeka, si mapenzi ya Mungu ya mwanadamu kuhangaika, lakini mwanadamu, the choices that we make, they determine a lot. Thank you. May the Lord bless you. Amen.